Bro, sasa leo ni siku ya kitendawili bana.
Unasemaje? Aha. Kitendawili, kam nayo, kam nayo.
Okay. Nyumba yangu haina mlango.
Ati nyumba yako ina mlango.
Eh.
Sasa hiyo inanihusu aje? As in sielewi. Hii inanihusu aje?
Si ni kitendawili sasa useme ukamilishe vile inafaa ikuwe.
Bro, nakwambia vitu zingine ni wisdom tu. Unaona? Nyumba yako ina mlango. Sasa mi hiyo inihusu. Sasa kama wewe ulienda kutafuta tu fundi na huko ukaokotelelea, akajenga nyumba akasahau mlango. Sasa mi nitakusaidia aje? Inaweza kuwa hiyo ni shida yako na mwenye alikujengea nyumba, unaona? Kitu ya pili, mlango ilienda wapi? Maybe ilikuwa ikang'ole ama we ni unajua unaweza kuwa we ni wanted.
Kang'olewa.
Ni makarao walipita na mlango. Unaweza kuwa we ni wanted, aya. Alafu bado inaweza kuwa ni wezi. Unaona? Wezi wanaweza kuwa walikuja wakaangusha mlango yako. Alafu sasa kitu ya mwisho, nyumba yako ina mlango. Nyumba yako bado inaweza kuwa ina mlango juu hakuna vitu ndani, unaona? Unaweza kuwa we ni msoto. Ala, unaweza kuwa ni msoto, huna vitu ndani kwa nyumba. So,
So unalala nje ama
si ati unalala nje, unalala ndani in form of nje. Sijui kama unaelewa hii kitu.
nakuget.
Hii ni wisdom bro. Unaona? Hakuna haja uweke mlango kama hakuna vitu kwa hiyo nyumba. Alafu bado inaweza kosa mlango juu haijamalizika kujengwa. Unaona? So hizi situation ni mingi hapa, situation ni mingi. Hata caretaker sasa, ama uulize caretaker mlango yako iko wapi. Kama umerent sawa, uulize caretaker mlango yako iko, lakini sio kukuja hapa kuniuliza maswali za upuzi. Ati nyumba yako ina nifanye nini?